Mtazamaji wa Kidani Stars, leo Mei 2 mwaka 2020. Karibu tupate kutazama kurasa za mbele zilizoandikwa katika magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Gazeti la Mwanaspoti limeandika kocha afichua kisa kizima ajibu kusotea benchi. Ukilipata gazeti la Mwanaspoti utaisoma habari hiyo katika ukurasa wa pili. Yanga yafanya balaa Kongo, winga AS Vita aitosa Simba, asisitiza kituo ni Jangwani. Habari inaandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Simba wataka kombe lao TFF, habari inasomeka hiyo. Lakini Madrid Barca zavamia dili la Sancho, habari pia inaandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mambo mazito bado huko EPL. Ukilipata gazeti pia la Mwanaspoti, habari hiyo utakuwa unaisoma. Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika kubwa kuliko Fury Joshua vitasa vya mwaka, na katika tetesi za mastaa juu ni dau la Lautaro kwenda Barcelona ni balaa zito, habari katika ukurasa wa 11 gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika wamlilia Mahiga, wakaeka mwaka 1945 mpaka mwaka 2020, mwaka ambao alizaliwa na mwaka ambao amefariki dunia. Dr. Mahiga amefariki akiwa katika makazi yake Dodoma, habari inasomeka hiyo katika gazeti hili la Mwananchi. Wabunge wa Chadema wakimbia corona bungeni, wajikarantini Dodoma, habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Mwananchi michezo limeandika hizi ndizo sababu kutufuta ligi kuu, lakini Msuva anasema sadaka juhudi zimenifikisha Morocco. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika JPM anasema corona isiwe sababu wafanyakazi kunyanyaswa, asisitiza atasimamia maslahi yao, agusia balaa la corona. Habari katika ukurasa wa pili. Tishio la corona, wabunge Chadema wakimbia bungeni, lakini Rais Magufuli mabalozi wamlilia Waziri Mahiga. Habari katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Nipashe michezo limeandika Dr. Leonard Mengi, muasisi wa klabu kujiendesha kisasa Yanga yakubali kuyafanyia kazi ikiwa imepita miaka 26, huku watani zao Simba tayari wameanza. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika dunia yamlilia Balozi Mahiga, Rais Magufuli, Umoja wa Mataifa, balozi za Canada, Sweden, Ufaransa, China wasikitishwa na kifo chake. Wapinzani wa msifu kwa wema kutojiweza, wasema alikuwa tofauti na wengine. Habari utaisoma katika ukurasa wa 3. Salamu za Mei Mosi, Magufuli anasema wafanyakazi pigeni kazi, msitishwe na corona. Habari katika ukurasa wa pili. Wabunge Chadema wajiweka karantini kwa siku 14. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Mtanzania. Mtanzania michezo limeandika Yanga kuepuka usajili wa mbwembwe, 3-2 za Simba bado za muanzisha Sure Boy. Habari inaandikwa katika gazeti hili la Mtanzania michezo. Ligi kuu Ureno kuendelea Mei 30. Habari katika ukurasa 23 gazeti hili la Mtanzania. Na mtazamaji wa Kidani Stars, hizo ndo kurasa za mbele za magazeti ambayo tumekukusanyia leo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.